Lakini watu kule Saudia walikuwa wanachukulia kama mtu anakwenda kule bwana kama mpira fulani line line hivi, yani watu wanakwenda tu kama kuchukua miela kama au hebu tupe picha halisi, ni ligi ambayo kweli kuna mapambano, yani mnacheza au ndo kama tunavyosema ile watu wanaenda kumalizia malizia tu, inakuwa kama leisure
Au amepotea kabisa.
Mimi labda niweke watu wazi kule bwana, watu waje kumalizia mpira.
kinapigwa kweli kweli.
Kule watu wanacheza kweli, watu wanacheza kweli, na unajua wenzetu wanajua nini maana ya mpira. Yaani wanajua sasa hivi mpira ni biashara kubwa. Kwa watu wanawekeza kwenye mpira na wakihitaji mchezaji hawaoni ajabu kumchukua. Muda wowote wanamchukua. Kikubwa tu ile ligi bwana, sio ile ligi yetu championship, sio ile ligi yao ya kwanza. Ligi ni ngumu. Na ukiangalia wenyewe wanasema ligi ile na ligi ya Katari, Katari kuna hela lakini watu wanasema hapana. Huku kuna hela lakini huku ndo pagumu zaidi. Kwa hiyo pale
Yani kwa watu walikuwa wanaona pengine Qatar nayo ina ukilinganisha na huku ya Qatar kama ni ngumu sana, lakini huku ni kugumu kuliko Qatar.
pagumu, na wenyewe wanafahamu ni pagumu. Mimi nimeenda kujionea, nilikuwa sijui. Nilijua kweli watu kule wanaenda kuchukua tu mahela, lakini zile hela
Unafanya
Unaifanyia kazi.
fanyia kazi.
kazi.
Okay. Mpaka sasa hivi ushacheza karibu miaka mingapi huko nje ya Tanzania? Ukichukua ile Morocco
Inafika 6 sasa hivi.
inafika 6. Okay,
Sababu niliondoka hapa 17 18 Yanga.
kwanza hongera sana maana kuna watu wengi huwa wanapiga U-turn.
Yeah.
Wanarudi hivi. Kwa hiyo kama umeweza kudumu nje kwa miaka yote hiyo, kwanza hongera sana kwa sababu kunahitaji
Asante.
Uvumilivu sana.
uvumilivu. Unacheza hakuna mtu ukipita mtaani atakusema Msuva nini, hakuna. Kila mtu yuko na shughuli na mambo yake. Kwa hiyo vitu kama hivyo kuvumilia, na sehemu nyingine watu hawana time na wewe.
Kweli.
Mnakutana tu uwanjani, mkitoka pale kila mtu ana shughuli zake.
Mtu aombi picha kule ovyo ovyo.
Wewe sio mtu anakuja anaomba picha tu.
Ah, bana. Kule mtu ombi picha ovyo ovyo.
Anajua blaza.
Sema kwa uvumilivu alioonyesha Yanga, yani ulikuwa unatosha kuonesha kwamba huyu ni mvumilivu.
Uvumilivu.
Kwa mchezaji mwingine kwenye ramani ya soka asingekuwepo.
Kuna kipindi
Kwa ile umetoka kucheza watu wanakuzomea, wanafanyaje, lakini bado endelea kupambana mpaka unakuwa shujaa tena.
Sema unajua kwa umri wake kwa kulinganisha na kizazi hiki, wakati ule anapitia magumu Yanga, ulikuwa bado mdogo sana.
Sana sana.
Ile courage ile ulikuwa unaipata kwa wazazi, washikaji au wewe mwenyewe tu uthubutu wako tu kwamba mimi bwana mimi liwalo na liwe, lakini mimi na malengo yangu.
Ile ukweli tu ni wazazi.
Ah, wazazi.
Yaani kwa sababu nilikuwa naishi nao. Mimi toka nacheza Yanga unajua mimi naishi na wazazi. Yaani niko Yanga lakini niko naishi na familia kabisa.
Aha.
Nyumbani unatoka kwa wazazi,
Naishi nyumbani yani matusi yote ninayokula yale wanayaona.
wanaona pengine.
Ni wazazi ndio wamenipa moyo mpaka nimefikia hapa.
Akina mzee Pigodi.
Wazazi kiukweli, wala nisidanganyi.
Sasa kwa sababu mechi iliyopita watu washakuzomea, unakuja mechi nyingine mwalimu kakupa jezi ule. Hivi ukitazama jukwani unachoona akilini inakuja kitu gani?
Na watu wengi unajua waamini, walikuwa wajui. Mimi mtu ambaye alikuwa ananipa sana confidence ni Minziro. Kipindi mimi naingia Minziro ndo alikuwa na Blants nakumbuka.
Ah.
Kipindi kile
Ernest.
Ene Brandt.
Hiyo ndio amenipa sana. Japo nilivyoingia nilimkuta ile kocha anaitwa Setifu sijui. Yule wa kwanza kabisa sijakaa naye sana yule. Lakini Blants ndo nilikaa naye kwa muda mrefu. Ndo nilikuwa nakula sana matusi ile. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananipa sana Minziro, ananipa sana nini. Ananiambia Simon, sisi tunakuchezesha tunaona una kitu. Lakini achana na mambo ya jukwani.
Acha ya huku jukwani wewe huko jukwani.
Na hapa tuko na mzungu, na mzungu mwenyewe anasema wewe una kitu fulani tofauti, ndio maana anakupa nafasi. Kwa hiyo kadri unavyozidi kukosea basi ndio utakuja utajifunza na utapatia.
Ndivyo unakuja kujifunza.
Kwa sababu nilikuwa nacheza na wakubwa kipindi kile kina Cannavaro captain ndo ananipa moyo yani, ananiambia cheza tu wala usiogope.
Moyo.
Lakini wale wale waliokuzomea kuna siku moja alikuja na kifurushi cha mchele. Kwa hiyo humo humo watu wanakuzomea, kuna mwingine mwamba alitoka Mbeya huko na mchele wake safi.
Kweli. Yani kweli. Mpira ndio ulivyo.
Kwa hiyo mle mle sio kwamba watu wote wanaweza kuchukia kwa hapo na nini, wengine mpira ndio ulivyo.
Mpira ndio ulivyo. Mpira ndio ulivyo.
Na ilikuwa mechi ya
Lakini makelele yale ndio amenifunza kama anavyosema Blaza, amenifunza sana yani. Yani yalikuwa yananiumiza lakini yamenifunza kitu fulani kikubwa kwenye maisha yangu. Kikubwa sana, na nafikiri sio mimi tu, hata wachezaji wengine. Mimi nafikiri changamoto sasa hivi hamna, ile mkuta Mzize kidogo hapa kati.
Clement
Na nani golikipa huyu?
Mshere.
No, not Mshe, huyu nani mrefu, achana na nani huyu? Ilimkuta hapa kati.
Wa timu gani?
Huyu mrefu wa Yanga sasa hivi amekuja, alienda Singida akarudi.
Metacha.
Metacha ilimkuta lakini sio kubwa sana ile.
Metacha Mnata.
Nayo ndio hiyo, lakini inaingia kwenye akili. Sasa kama ukiisikilizia inakutoa mchezoni.
Inakutoa mchezoni. Lakini nilifunza, wala silaumu kwamba walikuwa wanipenda, walikuwa wananipenda, ndio maana walikuwa wanataka nifanye kitu fulani kikubwa.